Bwana, haya unayoona mbele yangu hapa ni makopa ya kutengenezea unga wa muhogo, ama kwa lugha rahisi tuseme ni unga wa muhogo. Ndugu zanguni, unga wa muhogo ni miongoni mwa vitu hatari sana, ni miongoni mwa vitu vinavyokuwa vina maajabu mazito sana katika maisha ya mwanadamu na katika maisha ya jamii. Ndugu yangu, mti huu wa muhogo ama tunazungumzia muhogo wake, kama utaupata utausaga na utauanika ukawa unga huu, wengine wanautumia kwa kula ugali wake, wanasema ni mzuri sana, ila mimi leo nitawaelezea kwa upande wa pili. Ndugu zanguni, unapotumia muhogo katika mashala ya kufukuza nguvu mbaya sehemu yoyote ile, basi ndugu yangu utakuwa unafanya jambo kubwa na lenye tija sana. Utautumiaje muhogo? Sawa, chukua muhogo wako utwange, tukaushe. Ukishaukausha utwange twange upate unga wake. Kama kuna jambo nalihitajia lifanikiwe katika maisha yako, changanya na asali unga huu. Ukishachanganya na asali unga huu, choma kwa manuizi ya kuhitajia jambo lako na ulitaka wewe lifanikiwe. Na kwa maana ukiwa una tatizo ama unaona nyumba yako ni nzito ama nyumba yako kuna mambo huyaelewelewi, chukua unga huu wa muhogo, nenda duka la asili kanunue dawa inaitwa Kisaka Uchawi. Ukishapata dawa hii ya Kisaka Uchawi, basi choma katika eneo lako hilo ambalo wewe umelikusudia, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hayo mambo yatakuwa ni yenye kuisha na kuondoka kabisa. Pia unga huu huu wa muhogo, ndugu yangu, kama una familia, mtoto, wewe mwenyewe una matatizo ya kushtuka shtuka, chukua unga huu wa muhogo utwange twange vizuri. Ukishautwanga twanga vizuri, zungurushia kwenye mlango ama kwenye pembe za nyumba. Basi ndugu yangu, kama kutakuwa kunaingiliwa na nguvu mbaya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nguvu hiyo itakuwa ni yenye kukata na kumalizika kabisa. Pia unaweza ukachoma unga huu wa muhogo, na ukiwa unateketeza jambo fulani, kama unataka jambo fulani teketee, kitu fulani kiangamie, basi unachoma kutia nia, basi ndugu yangu, na mambo yanakuwa ni mazuri na yenye kupendeza katika maisha yako. Tumia unga huu wa muhogo ndugu yangu. Muhogo ni unga wenye maajabu makubwa sana. Tumia ndugu yangu, upate faida, upate faida kubwa katika maisha yako. Asante kwa kunisikiliza.